Mimi nikiwa mshauri, pia nikiwa ambassador na global educator wa breast and cervical cancer. Mimi nafanya kazi sana vitongojini kutoka pale Tongaren, Ndalu Ward, na kwa hakika uhamasisho tunaoufanya kule chini wa cervical and breast cancer, kuna concerns nyingi ambazo zinajitokeza kule, na tunavyojua sisi kama waathiriwa, mimi nikiwa mwathiriwa wa saratani pia kizazi, saratani ni gonjwa ambalo linatatiza sana familia, haswa upande wa fedha, haswa upande wa matibabu. Ukiangalia test tu peke yake, unapata test ni nyingi sana kabla huanze kupata matibabu. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Bungoma, ambapo tukisimamiwa na gavana wetu, aweze kutuletea hivi vifaa vya kutibu ama vya tests, ndiposa tupunguze zile gharama za kutembea mpaka Eldoret ama Nairobi, ndio tuweze kupata nafasi ya watu wetu wasiweze ku lose hope katikati ya njia. Kwa hakika ningependa tu kuongelea kidogo juu ya cervical cancer. Watu wengi wanazungumzia cervical cancer likiwa gonjwa la watu ambao wanaofanya zinaa, lakini kwa hakika lazima tuelewe na wasichana wetu waelewe, saratani ya kizazi ni saratani ambayo tunapata hiyo virus kwa njia ya ngono, na kila msichana haijalishi miaka yake ambaye ameshafanya kile kitendo, basi tunamuomba at least angalau mara mbili kwa mwaka aweze kufanyiwa test. Pili, pia ningependa kuongelelea juu ya NHIF. NHIF vitongojini tunaomba tufike ili tuweze kusaidia watu wetu ili waweze kuelewa zaidi. Mwisho, ningependa kusema ni asante sana kwa kongamano hili hapa Bungoma siku hii ya leo, kwa kuwa tumeweza kupata umati ambapo hawajaenda bure bali wameelewa zaidi juu ya gonjwa hili la saratani.